Anapokea sifa nyingi lakini kiwango chake hakilingani na sifa zake, yani wanamuoverrate.
Ai bwana, mimi kusema la kweli umeniuliza swali ambalo kwanza nashukuru kuniuliza swali mwanangu, leo umekuwa na maswali mazuri sana. Yaani mchezaji ambaye anapokea sifa alafu mimi kinaniuma, yani kinaniuma kwa nini anapewa sifa hizo? Eh bwana, Charles Ahoua mchezaji wa kawaida sana, ni mchezaji ambaye binafsi mimi ni Young Sports Club, umeelewa? Mimi ni mdau wa mpira, mimi ni mtani wa Simba Sports Club, sawa? Lakini kuna kitu kinaniuma kuona Simba inakaa inamtegemea Charles Ahoua, kweli ndo namba 10 wake. Asa ni kitu cha uongo, ni kitu ambacho kinanichekesha, yaani kitu ambacho hakina uhalisia. Kibu ni mara 10, Chasambi ni mara 10 mbali kuliko Charles Ahoua. Ni mchezaji wa kawaida sana, anaikaba sana Simba Sports Club, lakini sisi wanayanga tunafurahi kwa sababu anaendelea kukumbatia jipu ambalo alitowasaidia.
Na kwa upande wa Yanga unadhani usajili gani ambao mlifanya ukasema huu usajili huu umetuangusha? Yaani unasema was the biggest flop. Unasema kweli tulisajili lakini huu usajili huu ulituangusha kabisa.
Katika usajili ambao tunafanya, mimi kwanza nishukuru viongozi wangu wa Young Africans kwa sababu katika swala la kusajili wasee, kiukweli tuna scout nzuri. Engineer ni mtu wa mpira, anajua kutuletea vyombo vya maana, lakini hauwezi ukapatia siku zote, kuna siku unaweza ukadondoka kidogo. Niliwahi kushuhudia, sema sio kwa sasa hivi, ni miaka ya nyuma. Niliwahi kushuhudia usajili wa Ipe. Ipe, ule usajili ulikuwa ni hatari. Ni moja ya usajili ambao da mimi kweli uliniumiza kichwa sana. Lakini pia kwa current, kwa sasa hivi nikijaribu kuangalia usajili ambao tumeufanya, pengine tunaweza tukawa tumesheki. Mimi nadhani labda pengine ni Gift Fred ambaye ni mchezaji ambaye alikuja kwa Young Africans, lakini alikuja akakuta bahati mbaya wachezaji wetu masenta baki wetu wako vizuri sana. Kwa mimi nadhani usajili ambao pia tulibugi. Ya, mimi nadhani ni hao, lakini kwa masajili nyingine Young Africans tunajitahidi kusema kweli, kuna upande wa kusajili tuko vizuri. Nadhani hata watani wenyewe wana admit iko kitu.
Okay, neno la mwisho kabisa kuelekea mchezo wa tarehe 8, unadhani matokeo yatakuwaje?
Matokeo ya tarehe 8 jamani, yanajulikana. Mpira ni mchezo wa wanaume 11 kwa 11, wanaenda kushindania ngozi nyeupe, lakini lazima tuangalie current form ya sasa hivi ya hizo timu zote mbili. Sawa, Yanga ana forward line ambayo ina uchu wa kufunga. Yanga anatengeneza chance nyingi sana, na ndio maana ina magoli 55, na ndio maana katika ranki ya ufungaji bora wachezaji watatu wote wapo pale juu, Clement Mzize, Dube tunamuona na Max Nzengeli kama sio Pacome, si umeelewa? Na hata asisi wanatoa sana. Kwa mimi naiona hii mechi mtani hawezi kuchomoka kwa namna yoyote ile, kwa condition refa achezeshe refa ambaye tunaamini ni refa bora hapa Tanzania. Wao watajua refa bora ni yupi, ila sisi tunamjua. Lakini pia tunaomba mechi hiyo isiwe na figisu figisu za nje ya uwanja. Mimi naamini mtani anakufa bila shida yoyote. Simba Sports Club anaenda kukandamizwa, na akisipoangalia, kama unajaribu kuangalia Yanga tuna matokeo ya alternation, unakuta tunampiga mtu nyingi, tunakuja tunampiga mtu chache, tunampiga anayefuata anakula nyingi, anayefuata anakula chache. Sasa aliyetoka juzi alikula
Alikula tano.
Tano, atakayefuata huyo anaweza akapata kidogo chache. Sasa Anayefuata, jamani, wajiangalie kwa Kapombe na Shabalala ni watu ambao ni wazuri sana kusaidia timu ikiwa inashambulia, lakini ni wadhaifu sana timu ikiwa inashambuliwa, kwa sababu tayari wameshachoka na bado wanaendelea kuwakumbatia.
Anayefuata?
Mimi kwangu nitanufaika nao sana na nitaendelea kulisema hili, Kapombe na Shabalala nitanufaika nao sana Young Africans, kwa sababu hakuna hata mmoja anaweza kukaba forward line ya Young Africans. Kwa mimi namuona mtani anaenda kunipa alama mwenyewe na kuniweka kileleni na kunikabidhi kabisa kuongoza ligi na hatimaye nikaweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Ubingwa uende kwa yote zaidi wa Yanga.
Tuambie matokeo. Matokeo yatakuwaje?
Mimi kusema la kweli mimi naona ni 4 plus naenda kumfunga Simba Sports Club.
Asante sana.
Asante.